Baada ya klabu ya Young Africans kutua katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, sasa ni zamu ya wekundu wa Msimbazi kutinga hatua hiyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Tanzania imeandika historia, imeandika rekodi ya kuwezesha timu mbili kuingia au kutua hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, moja katika CAF Champions League na mwingine katika kombe la shirikisho ambaye ni Simba Sport Club. Na ni kwamba kwa Young Africans kwa namna ambavyo wameweza kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, wamejinyakulia pointi ambayo ya kuwasogeza Young Africans hadi nafasi ya 7 katika zile rank za FIFA, kwamba ubora klabu kadri siku zinavyozidi kwenda na namna ambavyo wanaweza kushiriki zile Champions, nazungumzia CAF Champions ambayo ndo kama kipimo kikubwa sana kwa sababu ndiyo kombe ambalo linakutanisha giants karibia wote barani Afrika. Kwa hiyo kwa namna Yanga ilivyoweza kutinga hatua ya makundi CAF Champions League, wamenyakulia pointi na kuwawezesha kufika katika level au grade ile namba 7 katika vilabu bora barani Afrika, huku ikiwashusha wekundu wa Msimbazi kufika hadi nafasi ya 10. Na ni kwamba Young Africans wanazidi kujinyakulia pointi kadri siku zinavyozidi kwenda, ni kutokana na ubora ambao wamekuwa nao kwa kipindi chote. Huenda wakafika katika ile tatu bora, na kwa namna ambavyo Young Africans inadhihirisha kile ambacho kinatabiriwa au kinaonekana na mashabiki au kinafikishwa, na maana kwamba namna wanavyopata ushindi na namna wachezaji wanavyoonyesha quality yao uwanjani wanavyocheza kiushindani. Naweza kusema kwamba Young Africans ni miongoni mwa giant club ambazo barani Afrika zinaangaliwa sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Tanzania imeweza kuonyesha ubora wa ligi kuu, yaani ligi ya Tanzania inaonekana kuwa bora zaidi, na hii itapelekea ligi yetu kupanda katika zile renki, yani katika ligi bora barani Afrika. Basi ligi yetu ya Tanzania huenda ikawa miongoni mwa ligi bora zaidi kuwahi kutokea, na hiki kimekuja au hiki kitakuja kutokea ni baada ya timu kadhaa ambazo zinazidi kutinga hatua za mbele zaidi katika mashindano makubwa barani Afrika. Tukiangazia katika wekundu wa Msimbazi ambao wamefanikiwa hilo kwa kuwafunga Al Hilal Tripoli ya Libya goli 3-1 na kuifanikishia Simba kutinga hatua hii, huku tukija Young Africans nao wameweza kuwatungua CBE goli za kutosha na kujihakikishia kutinga hatua ya makundi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Tanzania tumepata bahati kubwa sana kupata klabu ambazo wakilishi na.